Mambo ayapendayo Mungu.
Kwa mambo ayapendayo Mungu.
Haleluya.
Wewe ni kimbilio letu, tunakuhitaji Bwana.
Mungu alimwambia Nuhu, habarisha wenzako mjenge safina. Aliwaambia wakadharau wote, aliwapiga pigo wakaangamia.
Mfalme wetu, unastahili Bwana, hakuna kama wewe.
Yeah.
Haleluya.
Mungu alimwambia Nuhu, habarisha wenzako mjenge safina. Aliwaambia wakadharau wote, aliwapiga pigo wakaangamia. Yeah.
Tusiangamie Yesu, maana tunakukimbilia wewe.
Imba Nuhu
Nuhu alikuwa mwaminifu sana kwa Baba yetu wa mbinguni.
alikuwa mwaminifu sana, alikuwa msikivu sana, alikuwa msikivu kwa mambo yapendayo Mungu.
Alikuwa msikivu sana kweli kwa mambo ayapendayo Mungu.
Haleluya.
Nuhu alikuwa mwaminifu sana kwa Baba yetu wa mbinguni.
Alikuwa mwaminifu sana, alikuwa msikivu sana kwa mambo yapendayo Mungu.
Alikuwa msikivu sana kweli kwa mambo ayapendayo Mungu.
Tumekuwa na masikio ya kutokusikia Injili tunayohubiriwa na wachungaji wetu. Ndiyo maana Mungu anachukizwa sana yeye, hatufanikiwi kwa jambo lolote. Tumekuwa na masikio ya kutokusikia Injili tunayohubiriwa na wachungaji wetu. Ndiyo maana Mungu anachukizwa sana yeye, hatufanikiwi kwa jambo lolote.
Imba
Nuhu alikuwa mwaminifu sana kwa Baba yetu wa mbinguni.
Alikuwa mwaminifu sana, alikuwa msikivu sana kwa mambo yapendayo Mungu.
Alikuwa msikivu sana kweli kwa mambo ayapendayo Mungu. Nuhu alikuwa mwaminifu sana kwa Baba yetu wa mbinguni.
Zambe, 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 bino nyonso toyembeli yo Yawe Nzambe na ngai.
Alikuwa msikivu sana kweli kwa mambo ayapendayo Mungu.
Kwa mambo yapendayo Mungu.
Kuna raha, acha kabisa. Woo! Twende.
Naomba kutana mtu moja moja asubuhi ya leo. Naomba kutana mtu moja moja asubuhi ya leo. Naomba kutana mtu moja moja asubuhi ya leo. Naomba Baba kutana mtu moja moja asubuhi ya leo. Nimesimama kuangusha roho ya umaskini katika jina la Yesu. Nimesimama kuangusha roho ya umaskini katika jina la Yesu. Anayetikia amina awe wa kwanza kuwa tajiri katika jina la Yesu. Nimesimama kuangusha roho ya umaskini katika jina la Yesu. Laana iliyotamkwa na mababu ya kwamba watu wa kizazi cha leo, wa Tanzania wa leo, na yeyote leo kwenye ibada hii aliyetamkiwa na babu aliyeishi miaka 200 au miaka 70, 80, 40, akasema kizazi hicho kiwe maskini. Nimesimama kama nabii wa kizazi hiki, naangusha roho ya maskini kwa jina la Yesu. Nasema naangusha roho ya maskini katika jina la Yesu. Kuzimu isikie, kuzimu isikie, mapepo yasikie, laana zisikie. Nasema ninaondoa roho ya maskini juu yako kwa jina la Yesu hai. Inua mikono, sema power, sema fire, sema moto. Teketeza roho ya maskini, iniachie kwa jina la Yesu. Inua mikono tena, sema kwa jina la Yesu. Mahara shetani aliweka mstari akasema nisivuke hapo kiuchumi. Sema leo ninavuka. Sema leo ninavuka mstari huo. Mahara shetani alinipangia ya kwamba mtaji wangu hautazidi hapo. Sema leo ninavuka kiwango hicho. Sema mahara shetani alipanga ya kwamba mshahara wangu hautavuka hapo. Sema leo nimekataa kubaki hapo. Toa sauti, sema lazima nivuke. Inua mikono vizuri, sema lazima nivuke. Inua mikono, sema e Baba, naomba utume malaika anitembelee, anifungue, aniangazie, animurikie, animurikie, nione njia, nione mlango, nione baraka, nione upenyo, nione upenyo, nione upenyo. Hebu sema matokeo mabaya ya kukosa pesa. Inua mikono tena. Kuna watu hamjanisikia. Naomba usiwe busy na simu. Nasema amen. Pesa sio kitu kizuri. Kuna watu mumeishi maisha kukosa hela, halafu mkakubali mkaridhika, ukaenda ukabweteka. Yaani hatunajivunia hiyo hali. Huo ni upumbavu na kukosa akili. Sasa hizo akili zilizoondoka nataka leo nizirudishe. Ugonjwa huu umewakalia sana wanawake. Wanawake wengi wameenda kabweteka na wakaridhika na wakajipachika majina, mimi ni mama wa nyumbani. Kwa hiyo anashinda hapo tu, anabwetabweta, anabwatabwata, hakuna hela anazalisha, anaenda kwa jirani tu anaongea uongo, anaenda kwa mwingine hapa anasuka nywele yake kipilipili. Yaani ukimwangalia unajiuliza huyu aliumbwa na Mungu yupi? Leo nimevaa koti na kukutoa kwenye roho ya maskini nikuingize kwenye roho ya utajiri. Usiposema amina, malaika watasema ameni. You must wake up. Lazima uamke. Shika mkono jirani yako mwambie lazima uamke. Mtikize kidogo namna hii, Na mwenyewe unamwambia lazima uamke wewe. Mwambie umelala mno. Haleluya. Mtu anapokosa hela, moja kwa moja anapewa jina, anaitwa masikini. Anaitwa nani? Na unapoitwa masikini, kuna matokeo hasi yatakayotokea maishani mwako. Na Biblia haijanyamaza, inaongea maneno mazito. Hapana. Katika viwanda vya Mungu hakuna kiwanda kinachotengeneza umaskini au kinachotengeneza hali ya kukosa hela. Ndio maana unaposoma kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu akabariki kila kitu alichokiumba. Imagine Mungu alibariki mpaka miti. Mungu alibariki mpaka majani ambayo hayaongei. Mithali 14:20. Kuna watu wepesi wa kusoma hapa? Wale vijana wangu wa chuo kikuu mko wapi? Masikini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi. Ishia hapo. Wale unapokuwa masikini, kanuni ya ulimwengu wa roho, neno la Mungu ni sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana inasema masikini mtu asiye na hela. Hebu sema masikini ni mtu asiye na hela. Kwa Biblia inasema masikini huchukiwa hata na jirani yake. Kwa ukiona majirani wanakuchukia usilalamike. Sio wao, ni sheria, ni utaratibu. Kama unataka wasikuchukie, uwe na hela. Sio niangalie. Sasa unanilaumu nini wakati mimi nakufundisha? Umeanza, huyu mchungaji naye ameanza kutuchamba jamani. Nakuchamba. Mimi nakuchamba tena. Hapa nakuandaa maisha yakae vizuri. Fungua mdomo wako sema Yesu nisaidie. Toa sauti yako, acha kununa, sema Yesu nisaidie. Sema amen. Biblia imesema nini hapo? Umesikia hilo andiko? Tukiwa hata na jirani yake.
Bali tajiri ana marafiki wengi.
Sasa wewe unakuna lalamika watu wanipendi, watu wananidharau, una nini? Yaani wewe huna hata 100 tukupe shikamo. Yaani huna hela, umelika, halafu tukuheshimu. Kelewe nao wana roho mbaya. Shida sio wakelewe wana roho mbaya, wewe ndio huna hela. Inua mikono. Inua mikono. Sema roho ya kuzuia pesa. Achia. Sema kwa sauti. Rudia tena. Sema anga yangu ya kiroho kuanzia leo ifunguke. Milango ifunguke. Pesa zinitembelee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu anayekupa pesa mpe makofi ya kiwango, mpe mikono ya ajabu. Mnaonielewa sema amen. Mithali 19 mstari wa 4. 19:4 inaandikwaje? Aha. Aha. Yani ukisha kuwa wewe ni maskini, niangalie hapa, unatengwa hata na rafiki yako. So niangalie bila kukataa, wewe niangalie. Ukishakuwa tajiri, rafiki watakuja. Kwa mfano leo nataka nikuombee upate hela, marafiki watakuja. Nimesemaje? Marafiki watakuja. Nimesemaje? Ongea, usinune, sema nimesemaje? Sema amen. Kabla sijaenda mbali, nakutabiria. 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 Kuanzia leo Pesa itakutembelea kuanzia leo. Pesa itakutembelea kuanzia leo. Wewe mama, wewe binti, wewe kijana, wewe unayelalalala, wewe unayeshangaa shangaa, nimesimama na upako, nasema pesa itakutembelea wewe. Anayesema amina kuliko wengine awe tajiri wa kwanza katika jina la Yesu.
Piga kelele, sema napokea. Nitazame. Unatakiwa mahala popote ulipo, mahala utengeneze hela. Kaza macho. Ukienda mahala popote kufanya kitu chochote, you must, lazima utengeneze hela. Ondoka na hii hali ya kusema najitolea, kila mara najitolea. Utajitolea mpaka lini? Tengeneza hela. Hoho. Chochote unachotia mkono kufanya kikulipe. Kuna watu wanitiki.
Hawa hawa ambao unajitolea kwao na haulipi, kesho watatengwa na wewe, maana huna hela. Na leo nimesimama na upako wa nyota ya hela. Pokea nyota ya hela kwa jina la Yesu. Aliye ni mkono wa mkono akasema amina, nyota ya hela imwangukie kwa jina la Yesu. Anaye mkono akainua juu, nyota imwangukie ya hela kwa jina la Yesu. Ya.
E Bwana, kuza uchumi wangu, nisidumae kiuchumi katika jina la Yesu. Shusha mikono yako. Hivi naongea, malaika wako busy wanatia watu mihuri ya hela. Kuna malaika hapa waoni wako wanapiga watu mihuri ya hela.
Hasa wale ambao mko serious, mnachukua neno, mnapigwa mihuri ya hela sasa hivi.
Mithali 19 mstari wa 7. Aha. Unasikia hiyo? Inasemaje? Twende, sema ndugu wote wa maskini humchukia. Jinsi gani rafiki zake huzidi kujitenga naye. Kwanza wanaanza ndugu. Geukia jirani yako muulize, una ndugu? Muulize kwa sauti, muulize una ndugu, una ndugu. Muulize wanakupenda wote. Hapo mchekee kidogo. Kuna watu mnatusimu tu wa mkononi tu Erickson. Nako ka Erickson kale ka zamani kale. Kanakata mpaka wiki hakuna mtu anakusalimia nako. Una charge mpaka charge nakaa wiki nzima hupigiwi. Nani akupigie? Utajipigia mwenye? Lakini siku kiwa na hela. Naongea na watu hapa. Oh, unasikia ukipokea ndio. Nilikuwa nakusalimia mjomba. Asante. Maana kuna chakula pale.
Hela inaondoa chuki. Hela inaondoa nini? Chuki.
Na mikono. Omba kwa Mungu, sema Baba, naomba unipe pesa. Mbona wewe pale unii mikono? Mbona wewe pale unii mikono? Kwa unataka kutudanganya hutaki hela. Sema Baba, naomba unipe pesa.
Ili roho ya chuki itoke kwa jina la Yesu.
Mpe Bwana makofi ya kiwango.
Piga mikono, piga mikono, piga mikono.
Ndugu wote, ndugu wote wa masikini, ndugu wote, shangazi wote, wajomba wote na marafiki zake uzidi kujitenga na yeye. Ngoja nikusaidie. Kadiri unavyozidi kuwa maskini ndivyo unapoteza marafiki. Ni Biblia, sio mimi. Wewe kumbatia umaskini wako. Endelea tu kulala na godoro lako hilo la mwaka 70. Unashindwa kuamka mapema ukatafuta mbinu, tumia kila akili mpaka uzalishe hela. Fanya kila unaloweza. Jamani, hivi naongea na watu wako hai hapa jamani. Fanya kila unaloweza uzalishe hela.
Shika mkono jirani yako. Mwambie fanya lolote uwezalo. Mwambie
uzalishe hela. Mwambie kwa zote acha kulalalala wewe. Mwambie nakuona umezubazuba. Mwambie hauchangamkii kazi wewe. Mwambie pole sana, utapoteza ndugu wote na marafiki wote, utakufa kwa pressure.
Sema amen. Anayenielewa fungue mdomo sema amen. Anayependa Mungu ambariki na pesa aseme amen. Kwanza huyu mwana huyu kabila gani unituletea? Mama njoo. Unampeleka mjini, unamchanganya akili, unampisha maduka mpaka anashangaa. Chagua nguo mama mkwe. Unampeleka tu unamchimba biti. Mama mkwe njoo twende. Unataka kuvaa cheni gani? Ya dhahabu au ya kawaida? Hata kama ameshazeeka unamvisha cheni. Utasikia baadaye, yani mwanangu huyu ndio mwanangu kabisa. Huyu ndiye mwanangu. Yani mimi nakwambia mtoto wangu alioa kabisa.
Kwa sababu kuna mambo umefanya. Nasema tena wanawake wote, pokeeni pesa, pokeeni pesa, pokeeni pesa. Pokeeni hela mtajirike. Pokeeni hela muwe na nguvu. Pokeeni hela wanawake mko wapi? Pokea hela wakina mama wote. Pokea hela wadada wote. Pokea hela mabinti. Pokea hela msizaraulike. Pokea hela popote mlipo. Nasikia hela hela. Nasikia upako wa hela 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 hela.
Na hela zinakuja. Hela zinatembea leo. Hela zinatembea leo.
Malaika wa pesa yuko kwenye ibada leo kwa jina la Yesu. Uliyekosa kazi leo unapata kazi kwa jina la Yesu. Uliyedharauliwa Mungu atakuinua kwa kupatia kazi yenye hela katika jina la Yesu aliye hai. Mimi naona ukihesabu hela, naona.
Baba twasema, twasema, twasema. Punga mikono namna hii, maana hiyo ni wimbo wa kupokea hela. Punga mikono juu zaidi. Wewe ni Alfa. Sioni mikono yako. Wewe ni wewe ni. Punga mikono juu sana. Mungu abariki mikono yako. Baba tunasema, asema, nasema, ewe Mungu, maana hakuna Mungu maana hakuna, hakuna.
Mpe Bwana makofi na vigelegele, shangwe na nderemo. Piga kelele, sema yeah! Haleluya! Nitabiri nisitabiri? Wote mliochelewa kujenga nyumba mwaka mnanunua viwanja na kuanza ujenzi wenu. Mnanunua viwanja mnaanza kujenga kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina. Bwana mpe upako kujenga.
Maana ndugu watakutenga na watakukataa kwa sababu huna nini? Ni Biblia iko hapo. Sasa kama ndugu anakukataa, mke wako, mwanaume ukiwa na hela, hakuna siku mwanamke atakwambia naenda kwetu. Hiyo lugha utakaoisikia. Jana mmehesabu naye milioni 20, 30, 40, 50. Anaziona. Anajua kabisa msosi upo. Lugha usema anaenda kwetu, utakaoisikia. Lakini mwanaume asiye na hela. Nimesema nini? Acha kabisa. Unaweza ita mke wako mara 8 na anakuangalia hivi.
Mama Malebo, Mama Malebo, kimya. Mama Malebo, hunisikii? Nakuangalia tu hivi. Si una hela. Fedha iwe vazi lako. Wote inua mikono. Inua juu mikono, usichoke. Na by the way namaliza sasa hivi. Sema Baba, nakuomba. Sababu yoyote inayozuia pesa leo naomba uiondoe. Nimekataa kuitwa masikini. Kero zote za umasikini leo nazivua. Baba nibariki, nami nitabariki wengine. Baba nibariki, nami nitaibariki kazi yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba Mungu asikie makofi yako, asikie makofi yako. Sasa kuna vitu vinasababisha watu wawe maskini. There are reasons why people become poor. Angalia Mithali 21:17. Kuna mambo yanasababisha watu kuwa maskini. Mithali 21 mstari wa 17. Tusomee pale. Soma na mic, soma na mic, ndio maana umepewa hiyo mic.
Methali 21:17 imeandikwa, mtu apendaye anasa atakuwa maskini.
Aha. Aha.
Apendaye uvinyo,
Mwapendaye mvinyo.
apendaye mvinyo na mafuta atakuwa tajiri.
Hatakuwa tajiri. Ishia hapo. Mtu apendaye anasa. Wote semeni mtu apendaye anasa. Sema atakuwa masikini. Sema tena, apendaye mafuta na mvinyo hatakuwa tajiri. Apendaye mvinyo, mvinyo ni pombe. Niangalie hapa. Huwezi kuwa tajiri. Biblia inakataa. Kama unapenda mvinyo, huwezi kuwa tajiri. Ndio maana tunawaambia watu acha pombe. Hebu mgeukie jirani yako mwambie acha pombe. Haja kusikia hata. Mwambie tena. Sababu pombe inazuia kwa nani? Tajiri. Twende pamoja. Sema pombe inamzuia mtu kuwa tajiri. Sema. Sasa kipi kizuri? Unywe pombe tu uwe kabwela maskini au ache pombe uwe tajiri? Nimeuliza tu swali, wanaojibu wako saba, wengine mmenyamaza. Kwa sababu kuna Wakristo wengine mkija kanisani hapa mmeokoka. Yaani mna sura kitakatifu, mmepiga poda za kikanisani. Ukirudi nyumbani ni bia mule ndani ya nyumba. Unafunga milango yote. Unasema huyu nabii anakuaga na macho, zimeni na taa. Unafungua ile nini? Prisoner sijui. Mnaanza kunywa. Hautakuwa tajiri. Kwa hiyo mwanamke yeyote apendaye kujiuzauza hawezi kuwa tajiri. Mwanamume yeyote anayependa kulalalala na wadada hawezi kuwa tajiri. Kama anataka kuwa tajiri, ako kaadirisha kafunge. Sasa hapa watu wanapumulia utosini hapa. Mwangalie jirani yako usoni, mwangalie usoni. Muulize mbona umeshituka? Muulize mbona umeshituka? Inua mikono yote. Utumia mwili wangu vibaya. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Inua mikono, sema kuanzia leo anasa, maisha ya uchafu, maisha ya dhambi na yaacha kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Kwa ukitaka kuwa tajiri, watu usipoitikia, kwani mimi na neno na wewe? Uzuri mimi sikufahamu. Mimi hapa tu natumiwa na Mungu naongea. Acha. Sasa unakuta wewe ni binti, kila mwezi umelala na mwanaume, wewe huwezi kufanikiwa. Hiyo ni inaitwa kanuni ya Mungu au sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu inasema apendaye anasa. Anasa ni ulevi na uzinzi, ndio anasa. Kwa huwezi wewe kama ni mwanamke unatembea na wanaume hautakuwa tajiri. Ni Biblia.
Hata kama ungeshinda mjini wewe Marco Broboi ufanye biashara gani, utajikuta unazunguka pale pale. Kinachokuzuia ni zile anasa zako. Tuko kwenye kona tumekamatana hapo sasa hapo.
Inasema apendaye anasa.
Hebu soma tena. Chukua mic soma. Soma tena kwa sauti. Soma, washa mic.
Imeandikwa, mtu apendaye anasa.
Kumbe ni mtu apendaye anasa. Wote sema mtu apendaye anasa. Mbona sauti zinapungua?
Semeni wote.
Aha.
Atakuwa masikini.
Atakuwa, aha, kumbe atakuwa masikini. Yaani ukishapenda anasa automatically utakuwa nani? Naomba tuongee, utakuwa nani?
Sasa familia ya matajiri kuna vibaka. Vibaka wako kwenye familia za watu masikini. Na ndiyo maana unapokuwa masikini utazaa vibaka. Ndiyo maana leo nimechachamaa. Leo nimekuja na upako wa kukataa. Sitaki ndani ya familia yako wazaliwe vibaka. Nataka familia yako izae watu wa maana. Watoke watu wa maana. Nataka wenye familia yako watoke wabunge, watoke wakurugenzi, watoke mameneja, watoke watu wanaojitambua katika jina la Yesu. Hivi kuna mtu mmoja aliyekasirika aseme amina kubwa na Bwana anze na yeye. Inua mikono, piga kelele, sema napokea.
Haleluya. Nataka familia zenu zinyanyuke. Sio unazaa vibaka. Katakuwa katajiri haka. Kameleta sadaka. Inua mikono. Sema kuanzia leo. Mbona uongee? Sema nimekataa roho ya vibaka katikati ya watoto wangu. Hata tokea mvuta bangi
wala kahaba wala malaya wala kibaka.
Inua mikono juu sana, sema Baba, bariki uzao wa tumbo langu, hata wajukuu zangu wote wawe watu wa maana, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba Mungu asikie makofi yako na vigelegele vyako akiwa mbinguni. Bwana asifiwe.
Nyota pesa juu yako, nasema naachilia nyota pesa juu yako. Mungu akutembelee. Piga kelele, sema fire ya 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 ya.
Shika mkono jirani yako, mtikise. Muulize nani aliyeiba nyota yako ya pesa? Mwangalie, mwangalie, mwambie naona umekaa huna hata hela hapa. Mwambie nani aliyekuibia nyota?
Mwambie wewe ni tajiri usiyejitambua. Leo ujitambue.
Mshike mkono, mwambie Mungu ameshuka kukuinua wewe.
Mwambie roho ya maskini leo hautaondoka nayo. Mwambie leo, mwambie leo, mwambie leo utaondoka na nyota ya utajiri na utaanza kupata hela. Mwambie hata kama hujaji, mwambie ukitoka hapa leo hela zinakutembelea. Mwambie pokea.
Namba 2, mtu anapokuwa hapati hela anakuwa na afya mbaya. Nimesema anakuwaje? Ongeeni wote, anakuwaje? Sema amen. Huwezi ukawa mrembo huna hela. Utajiremba nani? Wanawake wengi hapa ni wazuri mno, mko hapa ni wazuri sana. Lakini mtaki kuangalia umekuwa shapeless. Huna shape. Kinachofanya huna shape kwa sababu huna hela. Hela ndio zinatengeneza mtu wa maana. Sasa wewe unavaa nguo ambayo hata fashion yake hatujui kwa ya mwaka gani. Sasa wewe utakuwa na shape ya wapi? Mafuta unayojipaka yenyewe hayajulikani. Yaani umeongea maharage ndio unabakiza kidogo unapulizia usoni. Ndio unatokeza. Utakuwa mrembo saa ngapi?
Hauna sabuni ya maana ya kufanya ngozi yako iwe nyororo. Unaogea kwanga, unaogea kisula, unaogea komesha, na we ni mrembo, hatimaye utakuwaje? Hello? Mtu ambaye hana hela hawezi kuwa na afya nzuri. Naongea na watu hapa. Siku hizi kuna ugonjwa unaenda mbele kwa kasi. Ni ugonjwa wa wanaume kukosa nguvu za kiume. Ugonjwa huu unatokana na ukosefu wa lishe katika familia, na lishe inaletwa na hela. Sasa mnakula mnajibana bana vijiko viwili vya wali. Una watoto 7, mnapika kilo 1 ya mchele. Watoto 7 na baba na mama mko 9, kilo 1. Ambayo kilo 1 ya mchele mimi nakula yote peke yangu. Wewe mnakula 9. Utapata nguvu wapi? Problem no money. Kwa kuna tatizo. Wanaume wengi leo ni goigoi, hawezi kufikiri. Maana hawana nguvu kwenye misuli yao. Utapataje damu yenye nguvu wakati hauli ukashiba? Na utakulaje ushibe wakati una hela ya kuhemea? Oho. Kwani huna mwanaume yuko hapo ni hoi. Na huyo ndio baba wa familia, hapo hana nguvu hata za mwili wake. Kwa kuna wanaume wengi siku hizi hata mke wake akimpiga kofi moja anaanguka huko analia kama mtoto. Mama Suzi unaniua, Mama Suzi unaniua. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu, fungua mdomo wako sema amen. Unajua chakula katika familia kabla kijaja mezani, mama yeye anapika anakula. Ndio maana familia nyingi wanawake hawawagi wembamba. Kuja mkakae mezani kula, yeye ashakula kama mara 8 pale. Sasa wewe mwanaume hutashiba. Sasa wewe unasubiri mpaka kije, wewe unapunjika. Yeye akigeuza ugali hivi anasonga, ukidondoka na okota anakula. Ukimuuliza anakuambia anasikiliza kama umeiva, lakini amemeza. Hello. Anakaanga nyama, anageuza anageuza hivyo, anachukua kaka moja anaweka mdomoni. Anakuambia naonja chumvi, ndio anakula hivyo. Sasa wewe mzee kuja ukapatana na chakula ushachelewa. Kuna kuta wanaume wengi ni goi goi. Sasa wamama wahurumie wazee. Unamtunzia kachakula, unamuongezea kalishe. Maana mwanaume ni nguvu kazi. Huyo huyo ndiye mwalimu, huyo huyo ndiye daktari, huyo huyo ndiye mtafuta hela. Mama, mpe chakula mumeo. Mtawamaliza. Na ukifanya tathmini ya vifo utakuta wanawake wengi ni wajane. Wamekuwaje wajane? Mwanaume aliishi miaka mingi apate msosi wa kutosha, damu zinaisha, akipigwa malaria ya 2 tu seketule mochwari. Tunasema Bwana alitoa, Bwana ametoa. Sio Bwana alitoa, Bwana ametoa. Bwana alitoa, njaa imetoa.
Bwana ishivyo na wake ishivyo. Familia yako ipate hela kwa jina la Yesu. Familia yako ipate hela kwa jina la Yesu. Mtu mmoja anayependa kubarikiwa seme yeah.
Haleluya. Kama unabarikiwa sema amen. Inua mikono sema, Baba, leta hela ndani ya nyumba yangu.
Sema pepo la kuzuia hela toka, kwenda, hama, achia, potea kwa jina la Yesu. Wote useme amen.
Huwezi kuwa na afya nzuri hauna nini? Mwanaume alikuja kwao kumuoe, mwanamke alikuja umuoe kwa sababu alitegemea utamu tu. Ndio maji hakuna, sabuni hakuna, Kila mara mboga hamna. Ana miaka 7 anakula dagaa mpaka yeye mwenyewe kafanana na dagaa. Mwisho wa siku unasikia ndoa ina migogoro. Migogoro mingi ya ndoa inatokana na kukosa hela. Nimesemaje? Sema migogoro mingi ya ndoa inatokana na ukosefu wa pesa. Sema amen. Sasa mimi natibu hiyo. Leo naachilia pesa. Wote mpate hela. Mwanamke apate hela, mwanaume apate hela. Naongea na watu hapa. So kuna vitu vinatokea kutokana no money. Nenda angalia familia zilivyoharibika. Umezaa watoto huwezi kuwasomesha maana huna hela. Nini kinatokea? Watoto wote wamekuwa wehuwehu, viruka wazee. Watoto wote wamekuwa ni wavuta bangi na wavuta sigara mtaani. Wanavaa mtendagazo. Mguu wake ni namba 2, namba 7, anavaa kiatu namba 16. Kwa sababu hana shule. Ni makosa ya nani? Baba hakuwa na hela ukapeleka mtoto shule. Hakuna mwanadamu asiye na akili. Mwanadamu yeyote akizaliwa kwenye hela akili anazo. Mtu yeyote ambaye hana hela pia hudharauliwa. Anadharauliwa na hawezi kusikilizwa. Mtu kama ana hela hasikilizwi. Biblia inasema hekima ya maskini haisikilizwi. Biblia inasemaje? Hekima ya maskini. Ukiwa maskini hata ukitoa neno la maana watu wanasema mwambie anyamaze. Yaani umetoa point kweli. Lakini tajiri anaongea hata utumbo utumbo, watu wanasema ndio hivyo hivyo alivyosema. Kuna matokeo hasi kukosa hela. Ukiwa huna hela, namba 7, huwezi kula chakula unachokitaka. Unapambana na njaa kwa sababu huna hela. Njaa. Sema amen. Wewe unafikiri chanzo cha watu kugombania soda kwenye harusi ni nini? Soda. Soda inauzwa shilingi ngapi? Hakuna shangaa kwenye harusi watu wanataka kupigana mweleka. Ah, umenipita hapa huku. Akipokea soda weka chini ya miguu. Bado hapa. Sababu ndiye ameiona mwaka unaisha hajanywa soda. Namba 8. Kama huna hela huwezi kufanya jambo lolote unalotaka kulifanya. Unaishi kutamani kufanya jambo na hutalifanya. Kama huna hela huwezi kuvaa ukapendeza. Utavaa nini? Kuna watu hapa ukilala usiku unajifunika kiganja na kikutoshi. Kiganja. Wewe unajua kwa nini watu wengi wanaumwa magonjwa ya miguu? Kwa sababu anajikusanya ili apate nini? Joto. Kwa yeye kila usiku anajikusanya ili goti nakuja hapa. Sababu hana blanketi, nyumba yenyewe inajaa baridi, kwa inabidi ajikusanye magoti mpaka hapa. Na ni kila siku. Baada ya miaka 6 utasikia analia miguu inamtesa. Mwangalie jirani yako mwambie pole, lakini ni kujikusanya ili goti nakuja hapa. Alafu ndo aweka viganja huku na huku. Ndio unalala mpaka asubuhi. Bali linapita, umbu wanakula wewe. Si vitu gani vinapita, maviroboto yanang'ata, neti hamna. Kitanda chenyewe cha zamani, chumba chenyewe kimejaa vumbi. Yaani kuja kaamka asubuhi ni tia, tia. Mungu utakusaidia. Mimi najua maisha yako sio mazuri. Naongea na watu hapa. Niseme au nisiseme? Kuna watu wengi humu hawana mashuka.
Naongea na watu hapa. Na watu wengi humu. Wengi hamshibi. Usimwangalie jirani yako. Lakini mimi ndo mfahamu hashibi. Anakula kupoteza poteza njaa. Ndio maana unaona watu wengi kwenye chakula mko wakali sana. Hata ukienda kwenye harusi ikitokea hawajaleta chakula ni shida. Unafoka. Harusi gani leo? Maana ulitarajia kuja kufidia. Lakini sasa leo anga limefunguka. Leo anga limefunguka kwa jina la Yesu aliye hai. Ee Bwana, Ee Bwana, niinue kwa imani, nisimame,
Imani nisimame,
nipande. Inua mikono juu mbele za Bwana, punga namna hii. Imba na mimi. Ee Bwana. Sijasikia sauti yako.
nipandishe.
Ee Bwana,
E Bwana,
uniinue kwa imani, nisimame,
kwa imani nisimame, nipande
milima yote.
milima yote. E Bwana, nipandishe.
Kazi yangu iinuke, kazi yangu ifanikiwe, kazi yangu isonge mbele. Inua mikono juu, sema kizuizi chochote, maruerue yoyote, mauzauza yoyote yanayozuia baraka ya hela, achia mara moja. Sema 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 achia mara moja. Mimi naona wewe uongee, sema achia mara moja. Hebu simama juu, simama juu, simama juu, simama haraka. Beba mtoto mgongoni. Inua mikono yote juu kabisa. Nataka uwe na hasira kukataa hizo roho. Inua mikono yote. Sema uchawi wa makaburini unaoleta kuharibika kwa uchumi wangu leo, kwa jina la Yesu, yeyote aliyelaani kazi yangu, fuata haya maneno, acha mazoea. Sema yeyote aliyenilaani akasema nisifanikiwe, leo nimetubu dhambi, niko tayari kuambatana na Yesu. Hayo maneno nilolaaniwa, sema leo nayavunja. Mwanaume huwezi kuongea polepole ukafanikiwa. Toa sauti kama mwanaume hapo nyuma. Fumba macho yote, hapa ni wakati kukutana na Mungu. Sema kila roho ya kifungo achia. Sema achia mara moja. Achia, achia biashara yangu. Pepo unayefunga milango yangu ya pesa leo, sikia neno la Bwana, achia. Tatizo utoe sauti, sijui nani aliyekuloga. Sema achia haraka. Achia biashara yangu. Achia kazi ya mikono yangu. Achia ajira yangu. Ewe roho ya kuzimu uliyenifunga nisipige hatua, toka. Sema kwa nguvu. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Endelea kusema toka haraka, toka mara moja. Toka haraka kwa jina la Yesu. Sema toka kwa nguvu. Wewe dada, huwezi kufanikiwa utoe sauti wewe. Kemea hata nimenyamaza, wewe pambana. Kemea hapo katikati, hapo nyuma. Nani aliyekwambia unazubazuba? Haya. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia. Sema achia uchumi wangu. Taza, usinyamaze. Sijakwambia ukae kimya. Ya. Endelea, sema toka, sema achia, sema toka. Kemea kwa nguvu wewe mwanaume. Toa sauti kama mwanaume. Wacha kujihurumia. Naachilia moto wa Bwana. Navunja vunja mapepo na mashetani. Nararua mizimu na roho zote za ndugu.
Sema nimekataa, nimekataa, nimekataa. Pambana, pambana. Piga, piga, piga hayo mapepo. Piga hayo maroho roho. Piga hiyo mizimu. Piga huo uchawi. Piga hizo laana. Piga laana ya ukoo. Piga laana ya mababu. Piga laana ya mabibi. Piga mitandao. Ya. Fumba macho, kemea. Usimwangalie mtu yeyote, wewe fumba macho, kemea. Pambana, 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 pambana. Pambana, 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 pambana. Pambana, usinyamaze. Piga. Ay, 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 ay. Piga, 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 piga kwa mikono. Piga kwa mikono hapo katikati. Piga kwa mikono hapo nyuma. Kasirika. Shambulia, shambulia, shambulia. Shambulia mapepo, shambulia shetani, shambulia mizimu, shambulia uchawi.
Ongeza zaidi, ongeza zaidi. Shambulia kwa mikono yako. Inua sauti yako, piga adui. Piga adui anayevuruga uchumi yako. Piga adui kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ongeza maradufu. Power in fire. Power, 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 power. Power, power, power. Power, power, power. Moto unawaka, moto unawaka, moto, moto. Moto unawaka, moto unawaka. Power, power, power. Power kwenye mikono yako. Pepo anayeharibu uchumi wako, pepo la umasikini, moto, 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 moto. Ongeza moto wewe mama pale, pambana, tumia mikono yako. Moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, misingi ya umasikini, moto. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Piga, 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 piga. Hizo roho zinaenda, mapepo yanatoka, mizimu inaachia, laana zinaachia, mapepo yanaachia, roho ya maskini inaachia.
Ndio, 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 ndio.
Toka, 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 toka.
Toka, toka, toka.
Sema toka, sema toka, sema toka, sema toka. Sema achia, sema achia, sema achia.
Achia, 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 achia.
Sema toka, toa sauti.
Achia, achia roho za kuzimu, toka roho za baharini.
Fumba macho, kemea. Fumba macho, kemea. Fumba macho, kemea. Piga, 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 piga hilo pepo hilo, piga huo mtandao.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ay, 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 fire.
Piga, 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 piga.
Moto ndio huo, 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 moto ndio huo.
Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, watumishi, huo ndio moto, watumishi, moto, moto, ndio, ndio, ndio,
Piga hayo mapepo, piga hiyo mizimu, piga hizo laana, piga huo uchawi. Kemea, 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 kemea.
ndio, teketea, ndio, ndio.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Piga hizo roho,
Piga roho za kuzimu, piga roho za uchawi, piga roho za uchawi, ndio, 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 ndio.
piga hizo roho, piga hizo roho. 1 2 3 4. Chomoka, piga hizo roho, kwenda, achia haraka, achia haraka, achia, piga, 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 piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho.
Achia, achia, piga, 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 fumba macho, omba, fumba macho, omba, ndio,
1 2 3, kwenda, kwenda, chomoka, achia, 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 achia,
ndio, ndio, achia. Endelea kuomba, roho zinaachia, roho za umasikini, roho za kansa na magonjwa, achia, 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 achia.
achia, achia, kemea, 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 kemea hiyo roho iliyokufunga. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia. Moto utembee, moto utembee, moto utembee, moto utembee, moto utembee,
Moto, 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 moto huo, moto, ndio, moto,
moto utembee kwenye huduma. 1 2 1 2 1 2. Haya, haya, haya.
moto, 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 ndio, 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 ndio,
Kemea, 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 kemea. Navunja roho ya maskini, navunja roho ya kabwera. Pepo achia huyu, kimbia haraka. Chomoka, chomoka mara moja, chomoka roho ya maskini.
toka, ndio, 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 achia, achia,
Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia. Kwenda, kwenda mapepo yote. Sema achia. Fire, fire.
Yes, ndio,
Kemea, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Aya, ya, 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 ya.
ndio, ndio.
Aya, ya, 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 ya.
Kazi zinaharibiwa, zina.
Hizo roho zitoke.